Kuelekea katika siku ya ubatizo wa mtoto wa Nandy, ameweza kutengeneza sherehe ya maandalizi. Yani unaambiwa kile kikao tu chenyewe kwanza ni sherehe, na unaowaona pichani hao ndo marafiki zake wakubwa sana Nandy. Sherehe ilikuwa pambe kweli kweli. Tunachojiuliza ni kwamba kama kikao tu cha kuandaa hiyo sherehe kiko hivi, watu wakala wakanywa, vipi hiyo sherehe yenyewe? Bana, unaambiwa kuna watu wanatumia pesa. Sasa kuna mengi ambayo yamezungumzwa na inavyoonekana ni kwamba maybe Nandy anataka kuwakomesha wabaya wake, kwa sababu hata katika teaser za hii sherehe anasema kwamba mwezi wa 4 ni wa kwake. As we all know ni kwamba Wazaramo ndio watu wanaopenda sana shughuli, lakini this time tunaona yamehamia kwa Mpare. We Mpare toka lini akapenda shughuli kiasi hiki? Anyway, lakini inavyosemekana ni kwamba Nandy anataka kuwaonesha watu kwamba yeye sio dhaifu kama ambavyo wanamdhania. Anataka kuwaonesha watu kwamba na yeye pia ni mwanamke wa nguvu, na ndio maana ana uwezo wa kutumia pesa kiasi hiki hapa, anaandaa shughuli kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kimefurahisha katika hii shughuli ni the way ambavyo wamejua kuchagua mavazi, rangi and everything, umeona? Lakini kingine pia wameweza kuvaa kiheshima sana sana sana. Unaona haya mavazi? Ni mavazi ya mke wa mtu ambaye ni mama pia, ameshachana na yale mavazi ya vinjunga na vitu vingine ka hivyo. Of course amefurahi sana na marafiki zake pamoja na mama alikuwepo. Nandy anampenda sana mama yake, na linapotokea swala lake kama hivi basi mama huwaga ni mstari wa mbele kuweza kumsaidia mwanae katika vitu vyote ambavyo vinatokea. Lakini pia ilikuwa ni birthday ya Pili Kisoswadu, na Nandy aliweza kumsurprise Pili na keki. Akamsurprise na keki Pili mpaka akaangusha chozi kwa sababu hakutarajia kama kingetokea kitu kama hiki. Nandy akamsurprise na keki yenye jina la kipindi chake cha TV Kitimtim. So Gladness Kifaruka alifurahi mpaka chozi.
Sijui, alafu kinachoniliza yani umeandika kitimtimu, umeweka dhumuni na maudhui.
Kwa hivi ndivyo ilivyokuwa katika sherehe ya kuandaa sherehe ya ubatizo ya mtoto, sherehe ya kuandaa sherehe ya ubatizo wa mtoto. Lakini nao pia ni sherehe jamani. Wapare kumbe na nyinyi kama Wahaya, ama Nandy anakauhaya ndani. Inawezekana jamani, we never know.
Ami huwaga unapakaga makeup masaa 8 6 kufika sehemu. Dada Ray atahakikisha kila mgeni wetu ambaye tunamuita
So Nandy katika hii alikuwa anagawa majukumu. Yaani unaambiwa hii ndio kamati iliyokutana hapa, ndio kamati ya watu wote ambao watasimamia hiyo sherehe ya ubatizo ambayo itakuwa kubwa kweli kweli.
Batiza binti yetu mpendwa.
Ameshakuwa mama mwali na yeye Nandy. Maisha yanaenda kasi kweli. Anyway guys, mimi nadhani mpaka hapo tuendelee kusubiria ili kuweza kuona Nandy anatuandalia kitu gani basi kuelekea katika sherehe ya binti yake mpendwa, sherehe ya mtoto wake wa kwanza ambaye anakwenda kubatizwa, and then tuone hizo sherehe nyingine ambazo ameziandaa. Na hiyo unaiona hapo ndio kamati ya maandalizi ya hiyo sherehe ya ubatizo wa mtoto wake. Of course Nandy hanaga jambo dogo, Nandy hana dogo, alafu hanaga shombovu. Kwa hiyo tunategemea kuona bonge moja la sherehe ambalo litakuja kuhappen very soon. Mpaka sasa hivi Nandy ameshasahau kabisa kuhusiana na sakata lake na Wasafi. Kinachofuata ni sherehe, kupiga shangwe, maisha kwenda vizuri yeye na rafiki zake pamoja na mama yake. Basi tunaamini kila kitu kitakwenda kama ambavyo kimepangwa, kukiwa na Nandy, Amigo pamoja na Pili Kisoswadu, basi hakiharibiki kitu. Acha tuendelee kusubiri tuweze kuona nini kinakuja next. Bye bye.